Hamjambo, lakini inaonekana kila mtu amepata na Sikukamilisha my sentence deliberately. Ladies and gentlemen, we are here today to issue a very important statement. Taarifa ambayo ataisoma ndugu yetu Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kwa niaba yetu sisi zote, kwa sababu hivi ninavyozungumza, Wakenya wana huzuni mkubwa sana. Unajua, huku tulikuwa tukisema jamaa huyu aende one term, lakini wanaulizana, hii one term jameni, itafikika? Kwa hivyo, we propose that we will have the statement delivered by the Honorable Rigathi Gachagua on our behalf, and we thereafter will have our colleagues issue one or two extra comments. And with your permission, members of the Fourth Estate, and because of the intensity of this statement, we would recommend that we do not have even supplementary questions, because I think we all need to chew this. We all need to chew. Your audience, which is the Kenyan people, will need also to chew exactly what we are going to issue today. Tomorrow, I will be in the High Court at Milimani dealing with this other state capture matter of the sale of Safaricom shares to Vodacom, itself a foreign company. So although in our statement we have highlighted that whatever the proceeds out of that sale, I want to announce that that is contested and will be in court tomorrow. Kwa upande wa media vile vile, nyinyi wenyewe, you haven't been spared. Kwa hivyo mfanyabiashara huyu sugu huyu, uongozi hafanani nao. Kwa hivyo swala hilo ni la Wakenya na sisi zote. So we want to say this is very painful, extremely painful. By his own admission, William Ruto has said he's a businessman. When he was saying, sijui ng'ombe ya Eugene inakufa, ina kupe. Akasema kuna ng'ombe safi sana kwa upande wa kilimo. Ni vizuri kuwa champion na hiyo, lakini uongozi wa nchi nao unahitaji patriotism. So we are at a crossroads, and we do the best we can together the Kenyan population. We're not going to leave you alone. We will put your best interests ahead of us. Kwa hivyo, let's keep hope alive. Asanteni sana.
Thank you.
Thank you.